Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yanga pale Stadium Benjamin Mkapa wakifikisha alama 63, tofauti ya alama 12 na Simba, wote wamecheza michezo 25 na sasa Yanga anahitaji alama 4 pekee tawazo kuwa bingwa mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tumeelewana? Simba ana alama 51 kwa mechi tano zilizobaki, tukizidisha mara tatu na kwa 15.
Ndio.
15 jumlisha 51 tunapata 60 na ngapi? 66. Tumeelewana bwana? Yanga na 63. Kwa hivyo Yanga akipata pointi 4 anafikisha alama 67 ambazo Simba kamwe hawezi kuzifikia.
Ndio. Hawezi kuzifikia.
Hapa ndipo tuliposimama.
Yeah.
Yanga anaingia uwanjani leo hiyo,
Yeah.
Yeah, leo.
Ana kibarua dhidi ya Biashara United.
Nafikiri
kuna uwezekano wakabakiza pointi 1 wakati wa Simba akisubiriwa kucheza pengine.
Yanga wanavyocheza yani unaona kabisa hizo pointi 4 zinapatikana. Issue tena sio, nafikiri sasa hivi kwa mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania sio tena issue ya Yanga kuwa bingwa, nafikiri issue itakuwa kumaliza ligi unbeaten.
Yes.
Yes, hiyo ndio itakao kuwa ni issue sasa hivi, na kwa jinsi anavyocheza, of course ni kwa sababu tunauzungumzia hapa ni mchezo wa mpira wa miguu, lakini jinsi anavyocheza unaanza kukuna kichwa, ni unasema wapi ambapo anaenda kuangusha alama, kwa sababu ukweli ni kwamba ameshacheza takriban na timu zote ambazo tunaziona labda ni ngumu kweli kweli.
Ndio.
Labda ungeweza kuipa chapuo Mbeya City, lakini Mbeya City sasa hizi ni kama vile gari tayari limeshaisha wese. Magoli matatu aliyofungwa na KMC unaangalia afu unasema haya ni magoli ambayo raundi ya kwanza ulikuwa uwezo ukaona Mbeya City wanaruhusu. Easy goals, yani KMC walikuwa wanawafungua tu hivi. Ukiangalia magoli alikuwa afunga Awesu. Sasa apiga eda. Si, yani si, kwa walikuwa wanafungwa magoli ambayo ni rahisi sana. Kwa hiyo ulikuwa unategemea labda Mbeya City angeweza kuwa mgumu vile, kwa sababu ni mechi ambayo Yanga atakuwa ugenini. Ningesema labda Biashara maybe ingekuwa bora msimu uliopita. Sasa hivi Biashara ni kama kuna kipindi wakati alipoanza Vivia ilikuwa kama imegain, afu sasa hivi tena.
Yeah.
Kwa hiyo unaziangalia hizi mechi zote afu unasema hapa kuna kila dalili anaweza kamaliza unbeaten. Licha ya kwamba tunasema it's a game of football, kuna siku ambayo yani amjui wapi mnaenda kuangusha alama, kufungwa kabisa. Kwa hiyo inawezekana akafungwa, that's football, lakini pia kwa jinsi anavyocheza nafikiri Yanga saizi unaweza ukitaja Yanga watu watakuwa wanataja labda Mayele, Diarra, sijui Aucho, lakini binafsi mimi kama nasema nagawa tuzo ya mchezaji bora wa Yanga msimu huu,
Yeah.
nitahitaji ushawishi wa hali ya juu sana mtu kuniambia sio Yannick Bangala.
Yannick Bangala.
Yannick Bangala inaonekana kila kitu kwake, yani tunasema ana cruise through games, yani mechi kama vile kwake mechi zinakuwa rahisi jinsi anavyocheza. Acheze kwenye midfield, acheze kwenye center back, kwake kila kitu kama kinakuja rahisi, muda wote yuko calm. Kama kuna wachezaji wote wa Yanga wanako afikisha kuja kwake, calm down, let's play, let's play.
Tuliza mchezo. Tulie.
Akicheza center back kuna muda anaona mbona hatufiki mbele, ana drive. Akiona kuna sehemu ya kudrive anapiga long pass. Akicheza kwenye midfield, nafikiri kama waamuzi labda wangekuwa makini sana, ingewezekana angekuwa mchezaji ambaye ana yellow card nyingi. Anafanyaga saa nyingine tactical fouls ambazo kama kuna mtu ambaye mwenye knowledge ya football akikaa hivi akiangalia anasema na ile ni tactical foul inayotakiwa ifanywe na defensive midfielder. Ndio Yannick Bangala. Binafsi mimi of course Yanga watachagua mchezaji wao bora wa msimu. Ila kama mimi ningekuwa amri yangu
Yeah. Ni eneo ambalo kama atakuwa mchezaji bora basi itakuwa ni eneo zuri sana ambalo limetoa mchezaji bora mfululizo pengine.
Bangala.
Oh yeah, season iliyopita Mukoko.
Unakumbuka?
Mukoko.
Unakumbuka Mukoko Tonombe.
Kwa sababu itategemea sasa mnamchagua akiwa kwenye center back ama kwenye mid.
Uzuri ni kwamba ni kiraka yule bwana.
Kwa sababu mechi nyingi pia amecheza center back, mechi nyingi pia amecheza kwenye midfield.
Tutakuja kuangalia inaweza zipi zimezidi.
Lakini nafikiri mechi nyingi kacheza midfield.
Midfield nafikiri ni eneo ambalo linaweza likampatia tuzo. Mnasemaje wana Yanga? Hivi? Sawa, pointi moja wakigawana timu hizi mbili. Kikubwa sasa ni kuingia katika tathmini na uchambuzi wa mchezo husika, lakini kile ambacho Pablo amekisema kwa lugha ya Kiingereza nitajaribu kukiweka kwa Kiswahili. Anasema uhalisia ni kwamba hatu perform vizuri tunapokuwa ugenini. Sina ninachoweza kubadilisha kwa jambo hilo. Kiwango cha wachezaji wangu kilikuwa chini sana, sio kiungo pekee bali timu nzima, mistari yote, kuzuia, kushambulia na hata kwenye mipira ya kutenga. Nafikiri kwa sasa tumedhoofika kabisa. Ametumia neno totally broken, kwambia broken mentally broken.
Anasema kiakili, kimwili, kwa maana ya utimamu hawako sawa. Leo hatukuwa sawa kabisa, na leo hatukuwa na tamaa ya kupata ushindi ukilinganisha na mechi zilizopita. Leo sikuona kabisa ile nguvu ya kupambana. Baada ya dakika 60 tulisambaratika kabisa. Anasema tuko katika wakati mgumu, mara kwa mara tunakabiliwa na majeruhi, na hicho ndicho kiwango chetu cha sasa. Kila ambapo tumekuwa tukikabiliana na timu za katikati au juu ya msimamo, tumeshindwa kabisa kushindana. Bila shaka haitoshi kwa hadhi ya klabu kama Simba. Kuna wachezaji hawakuwa fiti, amemtaja Mzamiru ambaye alishia katika bench, lakini majeraha pia ambao wameyapata Kapombe pamoja na Boko. Totally broken.
Neno zito.
Ukitazama mchezo kuna wakati kama nitakuwa sawa, kuanzia dakika ya 60, kama mtu haifahamu Simba ni ipi na Geita ni ipi, ilikuwa ni tabu kujua hilo.
Yeah.
Simba walipotea kabisa. Ulikuwa ni mchezo ambao uko katika himaya ya Geita Gold. Ndicho ambacho anakisema Pablo Martini. Wakipambana na timu za mid-table na timu za juu imekuwa ni tabu sana kufurukuta. Na hii sio hadhi ya Simba, timu ambayo inatakiwa kupambania kama sio kutetea ubingwa.
Yeah.
Na sasa hivi tunazungumza, Yanga anahitaji pointi 4 kutawazwa kuwa bingwa wa msimu 2021-22.
Yeah.
Hayo ni maneno ya Pablo.
Ina maana Yanga akishinda leo atakuwa amebakiza pointi moja.
Pointi 1.
Yeah.
Na kinachonitia mimi hofu sio Yanga kushinda. Yanga anaweza akachukua bingwa akiwa sebleni. Kwa sababu yani wanasindikizwa na Simba, wanasindikizwa na matokeo mabaya ya Simba. Jana tulikuwa tunaangalia England, yani hadi games zinaendelea zile dakika hadi second half hatujui nani atakuwa bingwa. Hadi second half ya mechi ya mwisho kabisa ya msimu hatujui nani atakuwa bingwa. Lakini Yanga wanaenjoy vile vile na kusindikizwa na Simba. Na Simba wangemalizia ndoto yao nzuri ya shirikisho, labda wao wangekuwa wanacheza juzi ile fainali ya shirikisho labda. Lakini ukishatolewa kule morali inashuka sana. On and off the pitch wachezaji wanakuwa sio wale. Yaani inahitaji boost kweli kweli, kama gap ilikuwa ni kubwa alafu kuna sehemu ulikuwa unatamani alafu umetolewa, unarudi huku unakuta gap lile ni kubwa. Sasa unaanza kukabiliana na trip za ndani, unaanza kukabiliana na mazingira ya ndani, na ukiangalia Yanga wenyewe nadra sana kupoteza pointi. Sasa hivi umsikii kiongozi wote wa Simba anasema kitu chochote. Amebaki Ahmed tu.
Hii ni hali ambayo ipo kwa watu wote, kuanzia wachezaji, kocha, uongozi na wakati mwingine hata mashabiki tayari wameshakubali.
Kwa watu wote, kocha, hata ndio hiyo anasema Pablo kwamba we are broken. Yaani amebakiwa Ahmed Ali tu ndio ambaye kidogo anaweza, lakini hamna mtu anayeongea, mpigwa na bumbuazi. Nadhani leo nimesikia speculation imemsajili sijui mshambuliaji ambaye ni top scorer Uganda. Nadhani huko ndiko ambako sasa hivi wataelekeza macho yao kwa ajili ya kuinua morali ya timu.
Sawa sawa. Inavyoonekana asilimia kubwa Yanga anachukua ubingwa wa ligi kuu, maana Simba wanalipoteza taji hili. Tumeona jinsi ambavyo walikuwa uwanjani. George, wewe ni shahidi. Ni kama wameshakubali.
Yeah.
Wamebakiwa na nusu fainali ya kombe la shirikisho. Wana muda kiasi gani wa kuweza kubadilika, kuwa na ile mentality ya kusema angalau tuondoke msimu huu na taji hili?
Yeah, nafikiri hata selection ilikuwa imetoa majibu mazuri kwamba Pablo pia alikuwa anaangalia nini. Pablo inawezekana anaangalia sasa hivi nusu finali ya FA, lakini kwa jinsi I don't know kuhusu hali ya Shomari kwa sababu ni mmoja wa wachezaji muhimu muhimu.
Kwanza George, umemsikia Pablo alikuwa alivyoliongelea pambano?
Yeah. Yeah, yes.
Naye anaonekana yuko down sana, anasema hajui chochote.
Yeah, of course na unaangalia timu.
Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.